Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Na mie leo nimepatwa na hamu ya kusoma naghmat kama wanavyosoma wengine. Watu wengine wanaona sisi tunatoa mawaidha tu, lakini na mimi nataka nione uwezo nao au sina, au nisisome. Mwalimu Aida ananiambia nisome kisha nilete na mawaidha. Mie si mtu wa hizi shughuli. Unajua, ukiwa wewe ni mtu wa mawaidha, ukinika pale kwa cameraman, basi inaweza ile picha kichwa kikwepo juu, mguu kwepo chini, kwa sababu sio kazi yangu, ila yeye mwenyewe anajua. Lakini mtu bora huwa ni yule anajaribu. Khairukum man akhadha hadhihi wa hadhihi, anachukua huku na huku. Na mimi leo nipate dakika moja kusoma kwenu, alafu mtanitilia right kama nimepasa au nimefeli. Mimi kijana nina nguvu bwana, au vipi?
طيب يا سلام.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sijafika pale bado. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الله.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
طيب.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم، كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa mara nyingi akimsikia Abdullah ibn Mas'ud anayesoma Qur'ani, basi Mtume anakaa anatikisa kichwa. Watu wanamwambia Abdullah, ya Abdullah, wallahi inna Rasulallah yutaqtaqu ra'sahu bitilawatik, Mtume anatikisa kichwa chake kwa kisomo chako. Anaogopa Abdullah, anaamua aache kusoma. Mtume anamwambia arihna, mbona hivyo? Endelea kutupa raha bwana. Kumbe ya Rasulullah, Aqra'u alayka wa alayka unzil, naisomaje mimi kwako Qur'an wakati imeteremshwa kwako? Mtume anasema inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, akisoma mtu mwingine mimi napenda sana kuwa naisikiliza Qur'an. Watukufu, kwanza hamjanipasisha vipi, naweza naacha mawaidha sasa nakuja huku, au kila mmoja anapozesha. Mmoja alikuwa anasema likulli maqalin makan, kila maneno yana sehemu yake, likulli makanin maqal, lakini anzilu nnasa manazilahu, yani wapeni watu nafasi zao. Wa idha wusida al-amru lighairi ahlihi fantadhiru saa, na jambo akipewa mtu sila kwake linaharibika, sika sijaharibu Allah. Kasema Mtume maneno, mkimpa mtu sio shughuli yake, kuharibika kupo. Mtume katika hadithi alikuwa anasema kuambia sahaba zake, idha mata ibnu adam, mwanadamu akifa, inqata alayhi, yani inqata alayhi kila shay, kila kitu katika dunia yake kinapotea, kinakatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo makubwa matatu. Jambo la mwanzo, sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Kuna kijana alirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi rawa Muslim, akifika namwambia Rasulullah, inna ummi matat wa ana ghaibun, mama amekufa mimi niko mbali, afayanfa'uha li an atasaddaqa li ajliha, hivi itamnufaisha yeye mimi nikatoa sadaka kwa ajili yake? Mtume anambia naam, ndio. Yule bwana akasema, ya Rasulullah, laqad tasaddaqtu li ajliha haita ghurafi, mimi nina shamba langu linaitwa Ghurafi kubwa kweli kweli, hili shamba lote nimelitoa sadaka, malipo yaende kwa mama yangu mzazi. Kwa hiyo kumtolea sadaka aliyekufa ni miongoni mwa yale Mtume aliyosema baada kuwa yamekatika, hayo ndio ataendelea kujaza amali zake, ikiwa yeye katoa au ikiwa wewe mwana unamtolea, ikiwa wewe baba unamtolea mkeo, mume anamtolea mkewe aliyetangulia, au mke anamtolea mumewe aliyetangulia. Ala kulli hal, kila mtu yule ambaye kapotelewa na wakwake wa muhimu ikawa anamtolea sadaka, nayo ni moja miongoni mwa mambo ambayo hubakia. Min thalath, mambo matatu: sadaqatun jariya, ilmu yuntafa'u bi, elimu ambayo ilikuwa ina manfaa, nayo pia huwa ni sehemu ya athar. Na sisi hapa katika ardhi ya Bureu, hapa ndani yake ni ardhi ambayo imetoka alimun zahid. Alikuwepo mwalimu hapa, alikuwa mcha Mungu mkubwa, Sheikh Said bin Nyange. Sheikh Said bin Nyange, mimi kwake nina athar kubwa sana. Hakuna jalsa zozote kama jitimaini na sehemu za halakat kama hizi, ila nilikuwa nakuwa naye kila mahala. Nimefanya jitimai kadhaa Pemba, basi nilikuwa naye. Nilipokuwa Pujini pale tulikuwa pamoja, nilipokuwa Wete tulikuwa pamoja, tulipokuwa Fundo tulikuwa pamoja, kule Mtambile tulikuwa pamoja. Yani Sheikh Said bin Nyange kila mahali alikuwa, na ilikuwa nikifika nikimuona nafsi yangu inakuwa inatulia. Kwanza Sheikh Said alikuwa hatoi mawaidha, bali alikuwa anasomesha wanafunzi. Na tena anasema mimi sitoi mawaidha, mimi nasomesha. Kwa hiyo kaeni karibu hapa, sogeni nyote, anawasogeza watu. Na kiwa hajaridhika anasema sogeni tena, kwa sababu hiyo ni majlisatul muaddab amama almuaddib, mmekaa kikao mbele ya yule anayesomesha. Kwa hiyo chukueni kutoka kwangu ilmu itakwenda kuwafaa. Na kweli ni kwa darasa lake ni ilmu kubwa yenye kuleta manufaa. Miongoni mwa darasa ambazo kuntu ansitu asma zilikuwa ni hutuba zake na darasa zake Sheikh Said bin Nyange. Na ilikuwa tunalala jamban ala jambi, karibu karibu, bega kwa bega. Akilala pale basi na mimi niko pembeni yake. Basi mara moja mwaka huu mimi nilifanya ibada ya hija. Nilipokuwa kule haji, katika ule musimu wanaingia mahujaji, salatul maghrib, Siku ya Jumatano tunakutana mimi na Sheikh Said bin Nyange. Akashangaa kweli kweli, Musaddiq hapa pia nakukuta, halakati gani ya kheri umeacha wewe? Kaambia hapana, tunatafuta radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni biashara. Biashara ni kule kuzitafuta njia za Allah Jalla Jalalu. Basi akaniambia maneno mawili ambayo kamwe sitabaki niyasahau abadan. Na mimi maneno haya nayachukua na yaleta kwenu kwa sababu hakurudi tena Sheikh Said. Alizikwa kule, hakurudi huku. Lakini ameniachia hayo, mimi ndio nimerudi nayo haya mawili. Wa ana aishu maaha au maahuma, naishi pamoja na haya maneno kwa sababu ilikuwa ni athar. Kwanza anasema la tatruk alkhairat, kwanza masala ya khairi usiyekaje, la tatruk alkhairat, suala la khairi lolote usiliache, kwa sababu fa innaka la ta'lamu ayu khairun au ayu khairin tarfa'uka inda Allah, hutambui khairi gani itakuinua wewe mbele ya Allah, hujui. Huenda ibada hii isikuinue hija, isikuinue, lakini ikakuinua zile ibada zako za kule jitimai halum majara na halakati za kule zikakuinua zile, lakini huenda zile zisikuinue, hii ndio ikakuinua. Kwa hiyo usiache katika khairi, kama vile alivyosema Mtume, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, usidharau katika wema chochote, hata kukutana na nduguyo kwa sura ya bashasha. Kwa hiyo alikuwa ananiambia la tatruki alkhairat, usiache khairi hata moja. Fa innaka la ta'lamu ayu khair, hutambui wewe khairi gani yarfa'uka inda rabbik, itakuinua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huo chukua wasia wa kwanza alioniachia. Wasia nambari 2 katika wasia alizoniachia akaniambia, ishi na watu kwa uzuri, kwa sababu hujui mtu gani anaenda kakufaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaniuliza, umetoa pesa yako mpaka umefika hapa? Nikamwambia la. Hasa hii ni ile husnu halaqat, ile vikao vizuri na watu, na ile husnu mukhalatat, na ile kuandamana, kuchanganyika na watu vizuri. Ukiwa na tabia hii, basi lazima utapata haya ambayo umeona. Yeye kahiji mara ngapi? Anasema nimehiji mara ngapi, sijatoa senti yangu ya himar. Lakini ukifanya wema kwa watu utazichuma nyoyo zao. Ahsinu nnas tastabidu qulubahum. Tukaondoka pale nikiwa nimepata darsa kubwa kutoka kwa Sheikh Said, na mimi nilikuwa na furaha kwa sababu nimeonana na Sheikh kule, anaweza akaniamini baada ya pale, lakini nakuja kupata taarifa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati tuko zetu Mina, mimi nilikuwa namuona Sheikh Said, nilikuwa namuona anaenda kutilishwa udhu, nilikuwa namuona anaswali amekaa kitako, nilikuwa namuona mimi. Najiuliza katika nafsi yangu, kwa nini Sheikh Said hivi? Mbona namuona mtu ana nguvu zake? Mara moja wakati tuko katika sehemu ya kutia udhu pale, mimi nikamsogelea nikamuuliza Sheikh, shida nini? Anasema najisikia hali ambayo haiko vizuri katika nafsi au katika mwili, lakini kila kitu kina kheri yake. Asa hii ikawa ni kheri kwangu mimi. Subhanallah, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu a'lamu antum la ta'lamun. Yeye hapendi ile hali kwa sababu inamnyima kufanya ibada. Mule kulikuwa kuna maduati mbalimbali katika yale mahema ya Mina, panakuwa pana maduati pale wanafanya mawaidha zile siku za kubakia pale mbalimbali wanakuwepo. Sasa mimi kitu cha ajabu, kwa mbona Sheikh Said hasimami hivi? Hawa hawatambui kama yule ni alim? Hapo kabla sijatambua kama anaumwa, huyu wote hawa hawajui. Nilikaribia kufika kutaka kumwambia mtu aende akamwambie mmoja miongoni mwa wale wa viongozi wa maduati kwamba humu ndani kuna alim anahitaji atoe elimu yake ienee kwa watu, lakini kumbe alikuwa mwenyewe kaomba asifanye dawa kwa sababu hali yake haimruhusu kufanya vile. Jalla jalali. Tuko Madina ndo nasikia taarifa ya msiba. Kullu bin untha in talat salamatuhu yawman ala alati hadbai manqulu idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu.
Kila ukibeba mtu au kila aliyezaliwa na mwanamke katika dunia hii, katika kaburi lazima atakwenda. Ukibeba janaza kuelekea kaburini, basi tambua baada ya janaza ile wewe ndio ulifuata. Lakini hakuna nafsi inajua wapi itakufa. Imam Malik aliota ndoto katika usingizi wake, anamuona malakul mauti, akasema hii ndio fursa kumuuliza. Akamuuliza, kam baqiya min umri, malakal maut, umri wangu umebakia miaka mingapi? Malakal mauti fa asharahu bi khamasta asabihi, kamuonyesha vidole vyake vitano. Basi Imam Malik alipoamka anajiuliza vile vidole vitano vina maana gani? Akatoka kwenda kumfuata mufassiru ru'a, alikuwa anaitwa Muhammad Sirin. Akamuuliza, nimeota jana usiku malakal mauti, nilipomuuliza umri wangu umebakia miaka mingapi, akanionyeshia vidole vyake vitano. Ma maana hadhihi ruya, tafsiri yake ni ipi? Akamwambia jawab, inna jawaba ru'yatika ala khamasta umuri la ya'lamuha illa Allah, ndoto yako jawabu lake lipo juu ya mambo matano ambayo siri yake anayo Allah tu, sisi hatujui. Jambo la kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakika kwa Mwenyezi Mungu kuna elimu ya kiyama, kwake yeye Allah ndio anateremsha mvua na anajua yaliyomo ndani ya matumbo ya kina mama, kama ni cha kike au cha kiume, na hakuna nafsi inajua itachuma nini kesho, na hakuna nafsi itajua katika ardhi gani ndio itakufa. Ainama takunu yudrikum maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mnapokuwapo basi jiandaeni. Mtume anasema istaidu lilmauti qabla an-nuzul, jiandaeni na kifo kabla ya kukufikia. Tulijua kama Sheikh Saidi tutampoteza katika ardhi ya Makka, hakuwa mtu anajua wala hatukutarajia labda pengine, lakini ndo Allah kashachukua kiumbe chake, kashazikwa Sheikh Said katika sehemu miongoni mwa sehemu za makaburi ya kule katika ardhi tukufu ya Makka, kwa sababu mimi nimepata taarifa zake niko zangu Madina, kwa hiyo yeye alikuwepo Makka, kwa hiyo kule kule ndiko ambapo yalifanywa mazishi. Ala kulli hal, Sheikh kazikwa. Imam Shafi alikuwa na maneno anasema, Imam Shafi katika maneno yake alikuwa anasema, minal balwa mautul ulama, katika mitihani mizito tutakayokuwa sisi ni vifo vya wanachuoni. Wakifa wanachuoni kama hao wameondoka. Mtume alisema katika hadithi, inna Allaha la yantazi'u ilman intiza'an illa biqabdi ruhi ulama, Mwenyezi Mungu haichukui tu elimu kwa mtu akamnyima akamvutia elimu, labda mtu kasoma alafu elimu yake imefutwa kwenye kichwa chake. La, inna Allaha yantazi'u ilma biqabdi ruhi ulama, anawaua wanachuoni, anakufa huyu, anakufa huyu, anakufa huyu, anakufa huyu. Subhanallah, mmoja badala mwingine anakufa. Hii ni maana gani? Watakaobakia sasa, anasema Mtume sana, ittakhadhu nnas ruusan juhala. Sasa watu watawatafuta watu wajinga, wanajitia wana elimu, kumbe hawana chochote, ni wajinga tu. Wataanza kufutu masala, watawapoteza watu na wao wenyewe wamepotea. Allah tusallim katika makundi kama haya. Lakini wanachuoni wanakufa, wanapotea. Na mimi namkumbuka Sheikh Said alikuwa anakaa anazungukwa na watu kule tunapokuwa katika sehemu za ijtimai, wanamuuliza masala, swala fulani, swala fulani, swala fulani, na yeye anatoa hoja za kielimu, sio hoja za kifikra, za kielimu kabisa, anajibu na unajua kwamba hapa hii ni bahrul ilm, ikipotea hii imepotea hazina kubwa. Ndio maana Imam Shafi alipokufa Said ibn Jubair alikuwa anasema mata Said wa nahnu atshana biilmihi, amekufa Said ibn Jubair, sisi tuna kiu ya elimu yake bado haijatumaliza, na sisi tuna haja ya kusema kwa Sheikh Said bin Nyange. Yule alikuwa ni Said ibn Jubair mwanachuoni yule, huyu ni Sheikh Said bin Nyange. Wallahi mata Sheikh Said wa nahnu atshana biilmihi, elimu yake bado hatujamaliza kuibeba. Sheikh ikachukuliwa na Allah jalla jalla. Nini? Tuandae nafsi zetu kwa ajili ya Allah jalla jalla. Na sisi tunamwombea dua na khairati nyingi sana kwa yale mazuri ya ilmu aliyoacha hapa. Kama alivyonufaisha mengi, basi khairati zirudi kwake na ziwe sababu za kumuingiza peponi, tukakutane naye katika pepo insha Allah. Kwa hiyo alilmu yuntafau bihi walwaladu salih alladhi yad'u lah, na mwana mwema anayemwombea dua. Sisi hapa wazee tumeshatangulia, watu wetu wa karibu wametangulia, tumekaa kitako tunaomba dua. Leo watu mchana kutwa wanaomba dua, mpaka sasa hivi bado tuko katika hali hiyo, tunaomba dua mbalimbali.
Tunamwomba Allah jalla fi'ala azipe istiraha zile roho za waliotangulia huko mbele ya haki. Zamani kuna mwanachuoni alikuwa anatoa kisa, anasema kulikuwa kuna kijana anaota ndoto katika usiku, usingizi wake, anaota ndoto anakutana na roho zilizokufa zile, anaonana nazo tena hizi roho, albasahumullah malabisan bayad, Mungu kawavisha mavazi meupe, wako pembeni wamejitenga, wanazungumza maneno ya hikma mazuri, wako na furaha, lakini pembeni anamuona mtu mmoja mu'tazil, yani kajitenga hivi, yuko peke yake, analia mno na hawezi kwenda kule kwa sababu katikati yake pana shimo kubwa, sharti avuke pale ndo afuate wenzake, lakini yeye yuko peke yake kajitenga. Hii ndoto ilimsumbua miaka mingi sana. Siku moja akakutana huyu kijana na mwanachuoni, akamuuliza kuhusiana na ndoto yake. Mwanachuoni akamwambia, iqra'ul Qur'an, soma Qur'ani na muombe Mwenyezi Mungu sana, thawabu za kisomo hicho zimwendee mzee wako. Si mzee wako ameshafariki? Akasema naam. Akasema kumwambia soma, thawabu za kisomo hicho zimwendee mzee wako. Basi yule kijana ikawa kila inapofika usiku anasoma aya min al-Qur'an. Basi siku hiyo analala usingizini, anamuona yule mtu anavuka daraja, anakwenda kwa wale watu akiwa masrur, ana furaha, anakutana nao, anawasali. Basi kijana ameamka. Kutoka siku hiyo hakuwahi kuacha aya min al-Qur'an, ila alikuwa anaomba, na akimaliza kusoma basi anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi arih arih ruha abi fi al-qabr, ya Rabbi ipumzishe roho ya baba kule kaburi, ipumzishe kwa namna utakavyopumzisha. Miaka siku 40 Allah haipi adhabu kama ilikuwa inapata adhabu. Akiendelea kusoma kile kisomo zile Qur'an, ndio roho inapata utulivu. Sasa sisi tumeyafanya hayo kwa sababu tu tunamtaka Allah jalla fi'ala, waliotangulia mbele ya haki, waliokwenda kwake, kwa mengi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moja miongoni mwao kama kuna adhabu Allah awasahilishie adhabu hizo, bali kuziondoa, na kama kuna neema basi Mwenyezi Mungu ajalie neema ziwe kubwa kwa upande wao. Allahumma ij'alna quburana rawdan min riyadil janna, Allahumma la taj'al quburana hufar min hufarin niran, Allahumma ij'alhum quburahum rawda, Allahumma ij'al quburahum rawdan min riyadil janna wa la taj'al quburahum hufar min hufarin niran. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.